Yes, nashukuru sana sana kituo cha TFGM kutoka kule Masanga ambacho kiko katika kijiji cha Masanga, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Nawashukuru sana kusikia kwamba WanawakeLive tuliweza kuchangia awareness au kuihamasisha jamii, kuipa elimu jamii ili kuweza kupunguza vitendo vya unyanyasaji, ukatili na mwisho sasa hivi tunapunguza, lakini lengo letu ile ndoto kubwa ni kuvimaliza kabisa. Kwa hiyo mwenyekiti, nakushukuru sana, lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana kituo hiki cha Masanga kwa kuweza kupata ngao. Ngao ni sawa na tuzo, ni sawa na zawadi, ni utambuzi. Jamii imetambua kwamba nyinyi mnafanya nini katika jamii yenu, na kwa kuwa impact mlioileta pale Masanga ni kubwa, unapoenda Mara ukazungumzia masuala ya ukatili, hasa mambo ya ukeketaji, basi lazima hata mtoto mdogo atakutajia kituo cha Masanga, kumaanisha kazi mlioifanya ni kubwa, jamii imetambua na imepokea. Kwa hiyo nawapongeza sana sana. Mi niseme tu pale ambapo sisi tutaweza kufika kwenu, hatutasita kufanya hivyo, na ni furaha yetu, ni faraja yetu kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa sehemu ya mabadiliko ya jamii yetu, watoto wa kike, watoto kwa ujumla, wanawake, wanaume, familia zetu zote ziweze kuishi vizuri katika nchi hii, katika taifa letu la Tanzania. Nawashukuru sana. Tunaendelea na kipindi. Mimi binafsi nilikuwepo kwenye tuzo za TWAA Tanzania Women of Achievement Award, na katika vipengele ambavyo vilinifanya nitoe jicho, unajua ile kama umebanwa na kitu fulani hivi au mlango mara nyingi au chura, si chura ndo ana macho makubwa, ni hii tuzo ya Young Achiever. Watu wengi tunajitahidi kujikwamua kwenye maisha, lakini kawaida imezoeleka mtu mpaka aje afanikiwe ni miaka 50, 60. Lakini sasa hivi kwa kweli watu wanajitahidi katika umri mdogo wanafanikiwa, lakini mafanikio ambayo yanakuwa na furaha zaidi ni yale ambayo ni halali. Tunajua kuna wengine tunafanikiwa tukiwa wadogo, lakini ni shida. Nadhani utakuwa umeelewa. Hayo sio mazuri, si vizuri kupita njia za shortcut za panya, mara madawa, mara nini na nini na nini, sio vizuri. Kitu chochote cha halali super. Kwa hiyo namkaribisha sana huyu bibi ambaye nilimtamania kweli kweli tuweze kuzungumza naye, atuhamasishe na sisi ilikuwaje akawa mshindi wa hiyo tuzo ya mwanamke mdogo lakini ana mafanikio. Dada Jennifer, karibu sana. Karibu tuungane na WanawakeLive tulipokwenda ofisini kwake kuzungumza naye zaidi. Karibu.
Mi naitwa Jenifar Richard Shigoli. Shughuli zangu rasmi nilianza mwaka 2012 baada ya kumaliza chuo. Nimesoma sheria Tumaini. Kwa hiyo nilivyo graduate katika ile michakato sasa kwamba nifanye nini, ndio ushaingia mtaani tena. Kwa hiyo ndio hapo hasa nilipoanzia shughuli zangu. Mwanzo nilikuwa nafanya intern kwa Attorney General, lakini nilikuwa nataka kufanya kitu zaidi. Yani nafsi yangu ilikuwa inanituma kwamba there is so much you can do, usiishie hapo. Kwa hiyo ndo michakato yangu yote ya shughuli zangu zote zilipoanzia pale. Mimi nina tabia kwamba nahitaji, huwa napenda kwenda extra mile. Yani mtu akiniambia kitu au akinionyesha kitu, napenda kwamba nichunguze mimi mwenyewe kwa muda wangu. Kwa hiyo with network marketing nilikuwa nauza sana products. Yani products zilikuwa zinaondoka zinaondoka, lakini baadaye nikamstudy zaidi yule founder wa ile chain nzima, ile network marketing, and nikagundua kwamba alichofanya yeye ni kuja na product akaweka system and people are millionaires sasa hivi kupitia ile system ambayo yeye ameanzisha. Kwa hiyo nikakaa chini nikasema hapana, na mimi lazima nije na kitu physical ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikabadilisha maisha ya watu, kikabadilisha maisha yangu na mazingira yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nikaamua kwenda kusoma ujasiriamali, na kozi ambayo nilichagua ni kutengeneza sabuni. Hiyo ilinivutia zaidi among many. Nikajifunza, baada ya miezi miwili nika graduate. Nakumbuka sabuni zangu za kwanza kabisa mwaka 2012, ilikuwa mwezi wa 8, nilitengenezea Sinza Vatican. Kuna dada anaitwa Grace, ndo alinielekeza kwake, akaniambia nenda kamtafute Grace, anauza chemicals. Lakini nilipofika pale nikakuta kwamba nilikuwa tu nasoma kwenye makaratasi. Kwa hiyo yeye akaniambia, Jennifer, karibu hapa ndo tunauza chemical. Nikakuta na kina mama wengine wajasiriamali wako pale. Kwa hiyo tukatengeneza pale. Nakumbuka nilianza na mtaji wa shilingi 23,000.
Kwa hiyo nilitengeneza galon ya lita 5 ya disinfectant, nikatengeneza galon ya lita 5 ya all purpose liquid soap. Kwa kweli for me it was a very big success, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakiwaza tu, alafu kinakuja kwamba ni kweli nimetengeneza na ni kweli hizi ni sabuni zangu. Yaani nirudi nyumbani nikiwa na furaha, kwa sababu at first kila mtu nilikuwa namwambia kwamba nataka kutengeneza sabuni, yani ananipuuzia, anasema ndio wale wale wajasiriamali tunaona wanatembea Morocco, ndio wale wale wajasiriamali kina mama. Na watu wanavyochukulia ujasiriamali kwamba kama mtu ambaye ameshindwa maisha, ametafuta kazi amekosa, kwa ameamua kuwa mjasiriamali. Kumbe there is so much to kwenye ujasiriamali.
Wako ambao wametengeneza sabuni lakini wameishia level ile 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 ile, hata akikuletea hiyo sabuni yake hautamani kununua. Nini kilikufanya uwe tofauti na wale?
Kikubwa ambacho kilinifanya kuwa tofauti, kwanza unajua Da Joyce, watu wengi mtu anatengeneza sabuni lakini au mtu yuko kwenye industry fulani hachukui muda wake kujifunza watu wengine kwenye industry ile wanafanya nini. Kwa na siku hizi tuna ma internet, Google ipo, ukiingiza tu soap industry au detergents itakuletea options na itakuletea na vitu vingi ambavyo mpaka sabuni yako inavyo ndio inakuwa kwenye standard ambayo inakubalika. Kwa mimi nilitumia muda wangu kwa kweli kujifunza, na pale nilipokuwa najifunza nikaona kwangu inabidi nirekebishe vitu fulani, kwangu inabidi nirekebishe vitu fulani. Na vitu ambavyo nilikuwa najifunza sana sana, sana kwa Kenya, wana hizi disinfectants nyingi, kuna viwanda vingi, kuna mtu kama Angelica Industries, kuna Hako Industries wao wanatengeneza Harpic. Kwa hiyo ni watu ambao I look up to na najifunza, naangalia wao wanafanya nini, alafu na mimi nifanye nini ili kuwa competitive. Kwa sababu hizo sabuni nyingi ziko zinatoka huko zinaingia hapa nchini na watu kweli wanazinunua kwa sababu ndizo ambazo zina kiwango. Kumbe hata na sisi ukifuata procedure zile zile, kwa sababu hamna cha ajabu kikubwa, ukaibrand vizuri, ukaiwekea viwango, ikawa ina jina ambalo linaeleweka, content za ile sabuni zinaonekana, expired. Kwa hiyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo vinatakiwa kuwa kwenye bidhaa ili qualify mtu hata anaponunua anakuwa satisfied, kweli nimenunua kitu ambacho kina uhakika. Yeah.
Ningependa kujua wewe umejipangaje kwenye soko, lakini kitu cha muhimu sana ambacho hapo hapo nilikuwa natamani ukizungumzie, japo umekigusia kidogo, ni kwa nini wajasiriamali wengi hawapigi hatua. Umezungumzia internet. Wengi wajasiriamali hawa sidhani kama wako kwenye internet. Kwa hiyo nilitamani upafafanue vizuri, mbali na internet ambayo wewe ulitumia Google na nini, what else ambayo anaweza kutumia ili aweze kutoka pale alipo?
Okay, njia ambayo mjasiriamali umesema wajasiriamali wengi hawaendelei, ni kweli, na ndio maana hata hii concept ya ujasiriamali, ukishamwambia mtu mjasiriamali anaona kama ni mtu fulani ambaye ameshashindwa maisha, kwa hiyo ametafuta kazi amekosa, amefanya hichi, kwa hiyo ameamua tu kukimbilia kwa ujasiriamali. Alafu utakuta ni wale wamama sana sana, watu wazima ndio anakwambia mimi naanza ujasiriamali. Hata darasa nililokuwa nasoma mimi nilikuwa mdogo peke yangu, lakini nilikuwa surrounded na kina mama tu watu wazima ambao ndio wameamua sasa kuingia kwenye ujasiriamali. Na kikubwa ambacho kinafanya watu wasipige hatua ni ile tu kutokuijua ile biashara mtu anayoenda kuifanya. Ya, mtu ana, na hiyo inasababisha kwamba wajasiriamali wengi wamekuwa ni watu wa kurukaruka. Leo utamwambia nguo zinalipa, ataacha anachokifanya, ataenda kununua nguo auze. Ikibuma utamwambia machungwa analipa, msimu wa machungwa atafanya hivyo. Kwa hiyo kutokuijua ile shughuli ambayo yeye anaifanya kwa ufasaha kunasababisha mtu asiendelee, na kutokuijua huko kunasababisha mtu asiwe na malengo. Utakuta tu mtu anafanya biashara lakini hana malengo. Kwa hiyo na malengo inatakiwa kwamba unakuwa na lengo moja kubwa, alafu unalivunja vunja katika malengo madogo madogo mpaka nafikia hatua kwamba ni nini ufanye kila siku ili baada ya miaka 5 ijayo uwe sehemu fulani. Yeah.
Yes. Hebu tuambie yani jinsi sasa unavyouza bidhaa zako na umepanuka kwa kiasi gani hivi sasa.
Okay, mimi bidhaa zangu mwanzo kabisa nilianza door to door. Yeah. Mimi ni kijana nikasema katika biashara yangu lazima ni involve vijana wenzangu. Kwa hiyo nilikuwa na timu kubwa tu ya vijana ambao tuliwaita tukakaa pamoja, bwana tuna bidhaa hii hapa, tunaitangazaje? Kwa hiyo tukaanza door to door, door to door, door to door. Tunaambia jamani, sasa hivi tuna bidhaa hii hapa, duka kwa duka. Umeona? Mwanzo ilikuwa ni challenge sana kwa sababu bidhaa mpya, mtu anakuona afu ni vijana tu unasema hivi nyinyi mmetoka wapi? Msije mkawa mmeiba huko mahali au mmechukua mahali mnakuja kutuuzia sisi. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunazunguka hivyo hivyo and eventually watu wakaelewa. Lakini pia nikagundua soko jingine. Na hapo hapo tunarudi kwenye sifa ya mjasiriamali kwamba ni lazima uwe na jicho la kutizama fursa. Sasa sisi tukasema hivi, hii door to door inatupa changamoto sana. Alafu weekdays utakuta nyumba nyingi wamebaki ma house girl. Kwa hiyo dada pale nyumbani Hana yeye sauti ya kusema eti nitanunua, no. Atakachokwambia niachie kipeperushi nitakuja kumuonyesha mama, au niachie kipeperushi nitakuja kumuonyesha dada. Umeona? Kwa hiyo tukasema hebu tutafute watu ambao they can buy direct from us. Kwa hiyo tukaanza kuzunguka kwenye mashule na walimu wa primary walikuwa ni wateja wetu wakubwa sana.
Mimi sina la ziada, mengi ameongea Jennifer. Kwa kweli ni mwanamke ambaye tunaweza kumuita ni superwoman. Ameshinda tuzo ya mwanamke mdogo
Mwanamke mdogo mwenye mafanikio. Yeah.
mdogo kiumri.
Yeah, na miaka 27. Ilikuwa ni under 30.
Yeah. Kwa hiyo ni mwanamke mdogo mwenye mafanikio. Wewe hapo ulipo usisubiri mpaka uwe na miaka 60 ndio uanze kusema ngoja nikafanye ujasiriamali. Hapo ulipo usisubirie mpaka umezunguka miaka na miaka unatafuta ajira umekosa ndio useme ukafanye ujasiriamali. No, unaweza kuanza hata ukiwa bado unaendelea na masomo, ukiwa bado unaweza kuanza kubadilisha maisha yako. Kwa kuwa tulimfahamu dada Jennifer katika tuzo za wanawake TWAA Tanzania Women Achievement Award, tukaona kwamba ni vyema tukaweza kumfahamu zaidi, kwa sababu mpaka ameshinda tuzo kuna alilolifanya, na kweli tumesikia mengi ambayo ameyafanya kubadilisha maisha yake binafsi, lakini na ya familia na ya jamii yake na ya Watanzania kwa ujumla, na bado naona anaelekea Afrika huko na duniani ikiwezekana. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahishwa, WanawakeLive timu nzima tuna enjoy, tunafurahi kuona wanawake ambao wanajikwamua. Na shida kubwa ya wanawake walio wengi wanateseka tu kwa sababu hawajaamua kabisa kupiga hatua za ukweli ukweli kubadilisha maisha yao, na inawezekana. Wakati ni sasa. Sisi tunaendelea na WanawakeLive, tuendelee kushirikiana. Ukisikia elimu, ukisikia semina, ukisikia chochote kitakachokuongezea maarifa ya kuweza kujikwamua, usisite kujitokeza. Asante sana. Mimi naitwa Joyce Kiria. Jamani, huyo ndio dada yetu Jennifer. Mara nyingi sipendi sana kurudia rudia pointi za watu na yale mambo ya kukaa kwenye kikao unaanza kusema kama alivyosema. Yaani mimi sipendi kabisa. Lakini kuna wakati mwingine inanibidi nifanye hivyo kwa sababu nataka uelewe zaidi, na nataka nikwambie hizo ndio sehemu ambazo zinaweza zikabadilisha maisha yako leo. Kutoka kwa dada Jennifer, aliona tatizo kwake likawa fursa. Wengi tuna matatizo mengi yametuzunguka, lakini kuliona kama ni fursa inayoweza kukusaidia, hiyo huwaga hamna. Kwa hiyo nasisitiza, angalia jambo ambalo ni tatizo, kitu gani, yani ni shida kubwa, hiyo kwako ndio ukitafutia suluhisho ndio mafanikio yako. Na nadhani huku mbeleni nina mtaalamu ambaye ni mzuri sana kwenye eneo hilo kwa ajili ya kutufafanulia jinsi ambavyo tunaweza tukayaona matatizo yakawa fursa. Nitamuomba akikubali, nitashukuru sana. Nimerudi kwa jambo moja kubwa sana sana kwa ajili ya kuweza kuwashukuru wale wote ambao wako pamoja na sisi, wako pamoja na WanawakeLive kuhakikisha kwamba tunaendeleza elimu hii kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni wadhamini wangu. Kwanza kabisa TMF ambao wanatuwezesha kufika kule Mara, mkoa wa Mara, na kuweza kufanya hayo ambayo umeona. Tumeona mabadiliko ambayo tumechangia jamii yetu. Hayo yote tunawashukuru sana waliotuwezesha kufika kule Tanzania Media Fund. Lakini kwa upande wa airtime sasa, ili tuweze kuonekana kupitia East Africa TV ni lazima tuweze kulipia. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu wakubwa kabisa ambao ni watengenezaji wa magodoro yanayodumu, magodoro ambayo hayaumizi mgongo, Magodoro Dodoma, QFL, watengenezaji wa hayo magodoro. Asanteni sana kwa kuwa pamoja na sisi. Tunawashukuru mno. Lakini niwashukuru wale ambao wananipa muonekano jamani. Hiki ni kipindi cha wanawake. Unapoongelea wanawake unaongelea swala la urembo. Zaidi ya kufanya hayo yote tunayoyafanya kwenye jamii, ndege tunaendesha, viwanda tunavyo, uongozi tunao, na urais mwaka huu tunautaka na tunaweza. Yaani licha ya kufanya hayo yote ya kujenga familia zetu vizuri na kuwalinda na kuwalea waume zetu vizuri, lakini ua lililowekwa duniani na Mwenyezi Mungu ni mwanamke. Kwa hiyo ni lazima litunzwe, litunzike. Inamaanisha kwamba hapo unavyoniona nina wadau walioniwezesha, walionipendezesha. Naanzia juu kwenye nywele. Kama kawaida nywele zangu jamani ni za Rosy Brazilian. Ukifika Mikocheni kwa Rosie utapata unywele wa uhakika kabisa. Nakushukuru sana Rosie, Le Madam mwenyewe Unatisha sana kwenye nywele, unakimbiza. Sasa hii makeup, simple makeup leo nimefanyiwa na Rose bado pale pale kanifanyia makeup, kasema jamani, wanawake siku hizi wanaongeza ongeza yani ujasiriamali. Kwa hiyo na yeye sasa hivi anafanya makeup. Hii makeup unayoiona nimefanyiwa pia na Rose Brazilian. Nakushukuru sana pia Rose. Yes, nimeshonewa hii nguo imekuwa kama uniform, maana nikiivua leo kesho naivaa tena. Umeelewa eh? Nakushukuru sana sana. Huyu bibie nilipita Mwanza wakati naenda Mara, akaniambia Joyce, tafadhali chonde chonde, nataka uende kwenye WanawakeLive umevaa nguo kutoka Dida Vitenge Wear. Huyu yuko Nyegezi Mwanza. Nakushukuru sana Dida na timu yako, mmenishonea kinguo kizuri, kila ninapopita watu wanakitamani, watu wanakipenda. Kwa hiyo mfike kwa Dida Vitenge Wear, yuko Nyegezi pale Mwanza. Asante sana le madam, umetisha. Mwanamke ujasiriamali. Asante. Ya, basi nashukuru. Hayo ndio nilitaka niyaseme tu kwa kumalizia, maana ulishangaa, he, narudi kuwashukuru wawezeshaji. Nashukuru, tukutane wiki ijayo. Mimi ni Le Superwoman Joyce Kiria. Asante sana.